Tunashukuru kama ambavyo chama chetu ni cha kidemokrasia, kwa kuzingatia uchaguzi wa baraza la vijana, mchakato umeenda vizuri sana.
Wewe ulikuwa ni mmoja kati ya wagombea lakini ukajitoa dakika za mwisho. Labda unadhani kile ambacho ulikisababisha ukajitoa ni ndio kile ambacho kimetokea kwenye matokeo ya uchaguzi?
Naam, kila ambacho nilidhani kingefanyika ndicho ambacho kimefanyika. Mara nyingi mimi ni muumini wa kuheshimu uhuru wa watu, lakini pia ni muumini wa kuheshimu maoni ya wananchi. Wananchi wana maoni yao, wana mwelekeo wao. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwaheshimu, kwa maana ya kwamba kama unadhani mnaweza mkagawa kura na wote mnaamini kama ambavyo wananchi wanaamini, mimi ni mtu wa upendo na si mtu ambaye ninapenda mamlaka zaidi au madaraka zaidi. Kwa hiyo nikaona nimwachie mwenzangu ili kusudi tuone namna kusonga mbele.
Neno lako la mwisho kwa viongozi wapya.
Viongozi wetu wana kazi ya kufanya. Wanapopata mamlaka au nafasi kama hizi wana wajibu wa kuzitumikia. Tuna watu ambao ni rafiki zetu akiwepo Deusdedith Soka pamoja na kina Jacob Mlai ambao kimsingi tuna wajibu wa kuwatafuta. Kwa hiyo viongozi ambao wamepatikana leo wana kazi kubwa ya kuwatafuta ndugu zetu hawa ili kusudi tuendelee na mapambano ya ujenzi wa demokrasia ya taifa letu.
Shukrani.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Frederick Justin. Nilikuwa campaign manager wa Shija Shibeshi, lakini baadaye Deogratias Mahinyila.
Okay. Unazungumziaje hapa mchakato mzima wa uchaguzi ulivyokwenda mpaka matokeo kutangazwa?
Mchakato ulivyokwenda haukuwa mrahisi sana, lakini haukuwa mgumu pia sana, kwa sababu vijana wengi wa Chadema wanapotoka mikoani, utaratibu wa kufika na malazi, wengi wanakuwa ni wageni. Kwa ule utaratibu wao wa kuwapokea pamoja na masuala ya malazi kidogo imeleta changamoto, lakini kwa sababu tumeshazoea hii kazi ya mapambano ni ngumu, tumeweza kukabiliana na hicho kitu na tumefika kwenye ukumbi. Tuko hapa zaidi ya masaa 24 kuweza kukamilisha mchakato wa kumpata mwenyekiti wa Bavicha.
Sawa, kumekuwa na changamoto ya masuala ya uwepo wa rushwa, lakini pia tumeona kuwa na vurugu hapa, watu wanataka matokeo mapema. Hizo changamoto unazungumziaje?
Changamoto zilikuwepo kwa sababu ile psychology ya eneo ilikuwa kwamba malalamiko ya rushwa yalikuwepo, lakini kuna utaratibu ulitokea ambao ulileta rabsha kidogo. Kuna mtu alikamatwa anagawa fedha kwenye VIP lounge. Baadaye wakaja wakasema kwamba zilikuwa ni nauli, ila kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa na dalili zilivyokuwa, ilikuwa ni ngumu kudhibitisha kwamba ni nauli au ni rushwa. Lakini tunamshukuru Mungu, vijana wamesimama imara, wamekabiliana na kila changamoto.
Okay, sawa. Neno lako la mwisho hapa kwa viongozi wapya.
Neno langu la mwisho kwa Deogratias Mahinyila, imani aliyopewa ni kubwa kwa sababu Shija alikuwa mgombea na amejitoa ili tusiweze kugawanya kura. Kwa hiyo yale ambayo alikuwa anayaamini na wale wafuasi wake ambao kuna mambo alikuwa anayaamini, tunamuomba Deo aweze kuyatekeleza na kutekeleza mambo mengine hasa yale aliyoahidi, ikiwemo kuainisha mawakili wilaya zote na mikoa yote ili kuwatetea vijana ambao wanafanya kazi ngumu ya kutafuta mabadiliko kwenye taifa letu.
Ameshinda Mahinyila lakini wanamshangilia ni Lissu, kwa nini?
Ameshinda Mahinyila, lakini anayeshangiliwa ni Lissu kwa sababu vijana wengi wa Chadema asilimia kubwa wanataka mabadiliko ndani ya chama. Na kama umefuatilia huu uchaguzi, umechagua viongozi 25. Katika hao viongozi 25 ni mmoja tu ndo ambaye hamuungi mkono Mheshimiwa Lissu. 24 walioshinda wanamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa hiyo unaweza ukaona Bavicha kwa ujumla wake ikiwemo viongozi wanamtaka Mheshimiwa Tundu Lissu ili awe mwenyekiti mpya wa Chadema.
Shukrani.
Asante sana.
Naitwa Emeresiana Marianus Mhagama.
Sawa, unaweza kutuambia labda umeonaje mchakato mzima toka ulivyoanza mpaka hivi sasa unavyoelekea kukamilika?
Kwanza kabisa nipende kusema uchaguzi huu umetuonyesha picha kubwa sana. Imetuonyesha picha kwamba chama saizi kinaenda kwenye demokrasia ambayo ni ya kweli. Japo kuna changamoto mbalimbali, lakini chama kimeweza kuilinda demokrasia. Kimeweza kuonyesha misingi ya demokrasia, lakini pia kimeweza kuheshimu mawazo ya vijana kwamba vijana wanataka nini, na ndicho hicho ambacho kimewaletea vijana. Kwa hiyo kiujumla mchakato ulikuwa mzuri, mchakato ulienda vizuri. Tunashukuru Mungu, vijana tulikuwa watulivu, tulitafuta kura za halali na tumezipata, na hatimaye tukapata mshindi, mwenyekiti wetu ndugu yetu Deogratias Cosmas Mahinyila.
Umesema mchakato umeenda vizuri, lakini kuna taarifa za kuwepo kwamba kulikuwa na rushwa, lakini pia muda fulani mchana kulikuwa na vurugu, watu wanataka matokeo. Hayo unazungumziaje haya masuala ya rushwa na hizi vurugu ambazo zilikuwepo?
Well, kwenye uchaguzi wowote ule lazima kuna pande mbili ambazo zinavutana. Watu kama watu mnavutana, mnavutania. Haya ni maslahi ya chama, lakini pia kwa upande mwingine, mwingine anaweza akawa na maslahi huenda ni ya chama au ni ya kwake, hatuwezi jua. Lakini kwenye mvutano huo lazima sintofahamu zitatokea. Kwenye mvutano huo huyo atamrushia mwenzie hichi, huyo atamrushia mwenzie hichi.
Lakini sisi vijana tuliamua kwamba kama kuna aina yoyote ya rushwa, kuna aina yoyote ya sintofahamu na mambo yote ambayo hayafai, tuliweza kuyatokomeza. Tulitoa sauti zetu, tuliongea kwamba hatuhitaji rushwa, hatuhitaji harufu yoyote ya rushwa, na kila eneo ambalo lilionekana lina harufu ya rushwa tulifichua, na vyombo vya habari nadhani viliona, na kila sehemu ilikuwa wazi. Kwa hiyo kwa msuguano hiyo na mivutano hiyo lazima iwepo kwenye siasa, lakini sisi vijana wa Chadema tumeonyesha picha, tumeonyesha nini mtu unatakiwa ufanye au vyama vya siasa na vijana wengine wanatakiwa wafanye kwenye mazingira kama hayo.
Kumalizia, ameshinda Mahinyila lakini anayeshangiliwa Lissu. Kwa nini?
Well, Mahinyila anatupa picha ya Lissu. Misimamo ya Mahinyila, mitazamo ya Mahinyila, lakini tunaweza kusema haiba ya Mahinyila inaendana na haiba ya Lissu. Na hiyo inatupa picha kwamba vijana wanamuhitaji sana Lissu. Bavicha inamuhitaji sana Lissu, na tunaona kwamba Lissu akifanya kazi na Mahinyila kazi itaenda vizuri, lakini chama kitajengwa kwenye misingi ya uadilifu na misingi ya haki. Tunamshangilia Lissu kwa sababu tunaamini kupitia kushinda kwa Mahinyila basi tunaweza kumpata Lissu kama mwenyekiti wetu na chama chetu kikawa bora na tunaweza kuiondoa madarakani CCM.
Shukrani sana.
Mchakato ulikuwa mgumu sana. Mimi kama mama nimewasili hapa tangu jana saa 2 asubuhi nikitaka kujua vijana wetu wanafanya nini na wanatoa maamuzi gani. Lakini nimeona wametoa maamuzi mazuri na maamuzi ambayo tulikuwa tunayasubiri sisi wanawake, wamama wa Chadema na wamama wa Tanzania. Tunatamani kuona baraza la vijana linasimama kuwatetea vijana wenzao na kukisimamia chama na kutetea chama chetu. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona Mahinyila ameshinda, nina furaha sana ya ajabu.
Ushindi wa Mahinyila unatoa dalili gani kuelekea uchaguzi wa mwenyekiti?
Naam, tunamtaka Lissu.
Kwa nini Lissu?
Tunamtaka Lissu ili chama kisimame. Tunampenda sana mheshimiwa wetu, mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mbowe. Amekifikisha chama hapa, ametuongoza vizuri, ametulea vizuri, ametuvusha mengi, lakini kwa muda huu tunaomba baba yetu akapumzike kwa kazi ngumu alizozifanya. Tumwachie na Lissu abadilishe mfumo wa chama hiki kiweze kwenda kushika dola. Lengo letu kuu ni kushika dola.
Sawa, neno lako la mwisho kwa viongozi wako.
Nawapenda sana viongozi wangu. Tunafanya mabadiliko ya viongozi kila baraza na kwenye chama. Tuko tayari, tunasimama kukitetea chama kiendelee kusonga mbele na hatimaye tushike dola. Lengo kuu ni kushika dola.
Shukrani.
Asanteni sana.
Tumelinda chama chetu, tumelinda chama chetu, tumelinda chama chetu, tumelinda chama chetu, tumelinda.